Kweli matukio yaliyotokea katika taifa letu kwa siku mbili hizi ni matukio ambayo ni ya kulaani kwa kila mtu ambaye anapenda haki. Kutokana na swali linalojiuliza hapa kwamba hofu ya Samia na CCM kwa Chadema ni nini haswa, mimi nina mambo mawili. La kwanza, CCM pamoja na serikali yake imeshapima nguvu ya Chadema. Kwa hiyo imeanza kujihami dhidi ya wizi wa kura za uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utakuja miezi miwili ijayo kama ni Novemba. Kwa hiyo vitisho hivi ni vitisho dhidi ya wizi wa kura utakaojitokeza ambao wamepanga waufanye baada ya kugundua kwamba nguvu ni kubwa ya Chadema. Ya pili, wanajihami pia watu wasihoji watu wanaotekwa, kwa sababu unaona watu wote wanaohoji ndio wanaotekwa. Wanajihami watu wanaohoji kwa nini watu wanatekwa, na namna ya kudhibiti ni hii, ndivyo waliofikiri wao. Lakini wamesahau kwamba hili jambo haliwezi kupotea. Watu wahoji wasihoji, lakini litakaa, litaishi milele yote, watu wote waliopotea, kwa sababu hakuna mahali mamlaka iliyopewa kisheria kusimamia ulinzi na usalama wa wananchi wote ambaye ni rais hajatoa tamko lolote, kuanzia mtangulizi wake mwenda zake Magufuli. Hakuna mahali amewahi jitokeza akakemea au akajibu kwamba ni kwa nini mtu amepotea, kwa sababu kazi ya ulinzi wa raia na mali zao ni kazi ya rais mwenyewe kupitia vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo tumempa na anaviteua yeye. Kwa hiyo inapotokea kuna utekaji, iwapo hahusiki, ni lazima ajitokeze aonyeshe kwa kwenye uso wake kwamba jambo hili linamudhi, atoe maelekezo, watoe majibu vile vyombo vinatakiwa kulinda watu. Sasa hakuna mahali ambapo imetokea kauli yoyote. Kama kuna mtu anayekumbuka aniambie. Nakumbuka tukio moja tu la rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, kwamba wakati wa tume ya Warioba, wakili msomi Mvungi alipigwa risasi na watu wasiojulikana. Angalau Kikwete alijitokeza, hata kama alijificha, akatoa maelekezo, nataka watu hao wakamatwe. Hiyo ndio nashuhudia, lakini sijawahi shuhudia wakati wote watu waliotekwa, rais ambaye ndio amepewa mamlaka ya kuwalinda akatokea akatoa maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama viweze kutoa majibu au vihakikishe vinakomesha jambo hilo. Kama kuna mtu anakumbuka aseme hapa. Kwa hiyo dalili mojawapo, kama wewe unahusika na jambo fulani, huwezi kutokea ukalikemea. Labda ukiwa una roho ngumu unaweza ukajitokeza ukalikemea huku unajua ni wewe umetenda. Kwa hiyo cha kwanza nataka nikiseme ni lazima tuhakikishe tunalinda hii katiba iliyopo sasa hivi, hata kama ina mapungufu, lakini lazima tusimame naye kuilinda, kwa sababu lazima tuwawajibishe wale viongozi ambao, na tuwaambie waziwazi kwamba lazima uwajibike kwa kitendo chochote kinachotokea, na tuonyeshe hatua, tuchukue hatua. Wajumbe mlio, mnanisikia?
Ndio mzee.
Halo? Na nitoe tena angalizo, viongozi wote wanaochukua madaraka ya wananchi lazima wajifunze uvumilivu. Kama wewe unatarajia kuwa kiongozi wa kijamii, usipojifunza uvumilivu, maana yake utapata shida sana, kwa sababu watu wanaoleta hoja kinzani dhidi yako ni wengi. Sasa huwezi kupambana nao wote, utawaua. Lazima wengine upuuze. Nitatoa mfano dada Maria pamoja na wana space hapa. Wiki mbili zilizopita kabla rais mgombea wa Democratic hajapigwa risasi, kama kuna mtu anakumbuka, alihutubia watu zaidi ya 20,000 kule Marekani, akasema, akawa na point makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ambaye ni mgombea wa Democratic, akampoint akasema, huyu hapo msione anacheka cheka, huyu ni kichaa. Hebu fikiria hiyo kauli. Lakini watu wa kawaida waliozoea wanapuuza.
Je, unaweza ukatokea ukamwambia Samia ni kichaa, utakuwa salama? Si ndani ya dakika 10 umeshatekwa na umepotea, sio? Kwa hiyo lazima tujifunze uvumilivu. Unapokuwa kiongozi, watu zaidi ya milioni 60 hawataridhika na jambo unalolifanya. Na kama kuna jambo unalolifanya ambalo watu wengine hawakubaliani nalo, watakuja kwa maoni yao, lichukulie ni kawaida, lakini usichukulie serious kwamba unapambana nao, labda ujenge hoja sasa. Vinginevyo itakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo Maria pamoja na wana space, naomba kwa kweli tulaani kitendo hiki, lakini tuone pia tusikubali nguvu ambayo tumeijenga sisi. Tunahangaika kutafuta wagombea, tunaanza vitisho sasa hivi ili watu waogope, hasa wakati wa matokeo yale ya serikali za mitaa. Nafikiri ndio hatua ambayo wanajihami nayo kuanzia sasa hivi. Kingine, nimeona kauli ya katibu mkuu wa CCM. Waliopanga matukio haya ni wao wenyewe, hawawezi kuwa na huruma na sisi, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Maria, naomba niishie hapo, nitoe nafasi kwa watu wengine. Asante.